Mwalimu, kwanza pole kwa kupoteza mchezo siku ya leo, lakini kiufundi ni kipi ambacho mabinti wako walikuwa wamezidiwa ndani ya dakika 90?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imeisha salama, vijana wametoka salama. Haya mambo ya matokeo, nafikiri matokeo yapo, tumefanya makosa, tumeadhibiwa. Na sisi kama walimu tutakaa, tutaangalia kosa limetokea wapi mpaka tumeweza kupoteza mechi. Nafikiri hii ishapita, ni mechi ya pili, raundi ya pili. Nafikiri tunaenda kukaa na kutengeneza timu kwamba wapi tumekosea ili tujaribu kuparekebisha ili mechi inayofuata tufanye vizuri.
Na labda tu unaweza ukatueleza pengo la mshambuliaji wako hatari ambaye ameenda kucheza soka ughaibuni linaonekana dhahiri shahiri ndani ya kikosi chako cha Yanga Princess?
Nafikiri swali lako na jibu lipo vile vile, wewe unaweza kujijibu kwa sababu pengo linaonekana na nafasi inaonekana. Si ndio? Kwa sababu nafasi ipo na kuna mchezaji mwingine tena yuko national team, lakini sisi tunaendelea na ligi. Lakini hatuwezi kusema tusicheze kwa sababu ndio ligi yetu. Tunaendelea kucheza, wale watakavyokuwepo tutawaongeza kwa sababu ni wachezaji wa timu.
Na kuna athari zozote unazokutana nazo kutokana na wachezaji baadhi ya nyota kuwa kwenye national team?
Ni athari, unaona kama ulivyo, unaona kabisa timu tunajaribu kupush tunashindwa, lakini ndio mpira tunacheza, lakini athari zipo. Mchezaji national team ni mchezaji, athari zipo. Hakuna timu ambayo inacheza ligi ili ishike nafasi ya mwisho au nafasi ya pili au ya tatu ya nne. Wote tuna focus ubingwa. Hii ni raundi ya pili, ni mechi ya pili. Nafikiri sisi aim yetu bado tuna focus ubingwa. Hata yeye anayeongoza pia anaweza kateleza vile vile, lakini sisi lengo letu ni ubingwa.